Mambo vipi mtazamaji wa PK Online TV? Karibu kwenye PK Sport, na leo nimeamua kugusa baadhi ya matukio ambayo yalitikisa sana mwaka 2021 kwenye upande wa michezo duniani kote, hususani kwenye upande wa mpira wa miguu. Dunia kidogo ilisimama. Bana, Cristiano Ronaldo alitoka Man United, Man U, na alielekea Real Madrid na amecheza kule kwa muda mrefu. Baada ya hapo akawa ameenda Juventus. Sasa mwaka 2021, miaka 12 imepita, anarejea, dunia ikasimama kwenye upande wa michezo. Lakini hauwezi ukamzungumzia Ronaldo simzungumzie Messi. Messi alilia sana wakati anaiaga Barcelona, na ni baada ya kuitumikia kwa zaidi ya miaka 20. Kwa maana miaka 21 amekuwa Barcelona. Mwaka 2021 aliondoka kwenda PSG, alilia, dunia ikasimama. Bana, 2021 pia Ufaransa walitolewa na Switzerland katika hatua ya 16 bora ya mashindano ya Euro baada ya Mbappe kukosa penalty. 2021 itabaki kwenye history kwa Mbappe bwana we. Anyway, young dogo ambaye yuko pale PSG. Sasa baada ya picha za Rashford kuchafuliwa na matusi ya ubaguzi wa rangi kufuatia kukosa penalti katika mechi dhidi ya Italia, mashabiki waliungana kufuta matusi hayo na kuandika ujumbe mbalimbali za kumpongeza Rashford. Kumbuka Rashford pia yuko Man U. Hiyo ni 2021. Lakini pia Italia walitoa kombe la UEFA Euro baada ya kuwafunga Uingereza katika mikwaju ya penalty 2021 on history, huwezi kuisahau hii. Naendelea kukumbusha. Lakini pia napenda niwazungumzie pia, namzungumzia Messi ambaye alitoa taji lake la kwanza na Argentina baada ya kuwafunga Brazil katika fainali ya Copa America. Hiyo yote ni 2021, ilikuwa ni furaha kwake Lionel Messi. Lakini 2021 pia Chelsea wanatoa taji la klabu bingwa Ulaya baada ya kuwafunga Man City bao 1-0 on history. For the first time pia tunaona tena kwa hii miaka timu za England zinacheza UEFA pamoja na kwenye hatua hiyo ya fainali. Lakini pia nayo hii mashabiki barani Ulaya waliandamana kupinga kuanzishwa kwa Super League na kupelekea ligi hiyo kuzuiwa. Yote hii ni matukio baadhi tu yale ambayo yaligonga vichwa kwa wadau wa soka duniani kote. Bana, hizo tu ni baadhi ambazo nimekuandalia, lakini zipo nyingi. Subscribe channel yangu hii. Mimi ni PK Shalom.